Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji wa AIFOS MUGO TV, tupo eneo la Malindi na hapa tupo na kijana ambaye kwamba amebobea katika sekta hii ama katika fani ya kuchora. Anachora kila aina ya picha kama unavyoona katika ofisi yake hii, na leo tumemtembelea kujua historia yake, jinsi alivyoanza na kujua pia baadhi ya changamoto anazozipitia katika kazi yake. Naomba usafiri nami hadi tamati ujue majina kamili na yale yaliyomo katika sanaa hii ya uchoraji. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Safi sana. Labda ujitambulishe majina yako kamili ili mtazamaji pia akujue.
Mimi najulikana kama Zailnik Tsofa na ni mkaaji wa hapa Miami, Kisumu ndogo Miami.
Tsofa.
Yes.
Acha nitumie tu Tsofa. Tsofa naona ni rahisi. Bila shaka wewe ni katika kabila ya Kigiriama.
Tsofa ni rahisi. Mimi ni Mijikenda Mgiriama kabisa.
Mijikenda, Mgiriama, ndio.
Naam.
Sawa sawa. Naam, labda utuambie mwanzo kama ulivyosema jina lako. Na labda unajihusisha na kazi gani kwa faida tu ya mtazamaji.
Mimi kazi yangu ni hii ya usanii ya uchoraji. Hii ndio pato langu ama ndio inanifanya najikimu kimaisha.
Ndio. Ndio.
Ni hiyo tu.
Na labda mbali na Tsofa, katika hii kazi yako, katika hii ya uchoraji, je, kuna lile jina la usanii unalotumia ama jina la wanasema la kubatiza ama yani katika ile jina ambalo kwamba la katika ya kubatiza, jina la usanii labda unatumia lipo ama ni hilo tu Tsofa?
Jina nililojipatia kwa hii kazi ya usanii ninajiita Tsozi.
Tsozi.
Tsozi. Hata alama yangu hapa ndio hii, hii ndio sign yangu Tsozi.
Ndio. Ndio. Tsozi.
Tsozi.
Labda kwa faida ya mtazamaji, Tsozi inamaanisha nini?
Kama nilivyotangulia mimi naitwa Zailnik Tsofa na hii ni mchanganyiko wa majina mawili.
Ndio. Majina mawili ndio.
So nilianza jina la kwanza ni Zailnik ambayo ndio imeanzia hapa ZY, alafu hii Tsofa nimechukua ile ni prefix.
Zaidi. Kwa hivyo ndio.
Kwa hivyo zote hizi ni prefix, so imeunda hiyo jina Tsozi ambayo sasa ndio nimejipatia kama jina la kisanii.
Tsozi. Ndio.
Naam.
Kwa hivyo jina la usanii unajiita Tsozi, lakini jina lako ni Tsofa.
Tsozi, Tsozi, Tsofa, Tsofa, Tsofa.
Tsofa, ndio. Naam, labda katika hii safari ya usanii, labda utueleze, kuna ule mtazamaji pale nje ambaye anakutazama, anataka kujua historia yako, jinsi ulivyoanza hii kazi yako. Bila shaka huwezi kuwa kama wanavyosema from nowhere, ulikuja ukaanza hii kazi yako. Lazima kuna ile historia. Labda utueleze ile historia, ulianza vipi mpaka ukajipata wewe unaichapa hii kazi yako?
Nilivyoanza tangu nikiwa mdogo kabisa, nilikuwa ni wakati ule wa kucheza na wale ma siblings ama ndugu zangu, tulikuwa tunashindana tu kuchora chora chini.
Ndio.
Sasa nilipoenda shule ya msingi nikakuta hilo somo enzi hizo sasa ilikuwa bado liko.
Ndio. Ndio.
So nikalipenda hilo somo, na kiupande wangu mimi kwa sababu nilikuwa nimelipenda, mwalimu naye akalipenda wakati huo.
Ndio.
So hata ilikuwa nikifail nikipata kama 70 vile
Ndio.
ninajihesabia kama nimefail.
Okay.
So ilikuwa ninagonga kama 90, 98, 95, 96.
Ndio.
Yaani nikipata 80 ndio mwalimu alisema kwamba nianzie 80 kuendelea, kwa sababu ilikuwa ananipenda na mimi nilikuwa najipenda.
Ndio.
So nilikuwa nikipata kama 70 vile napata punishment, hata kama mimi ndio nilikuwa naongoza hili somo. Sasa ikaendelea hivyo mpaka walimu nao wakaanza kunipenda kwa kile kipaji changu, hata nikawa ninachorea walimu hapo shule zile chart, vile zile chart ambazo zilikuwa zinahitajika shule, mimi ndio nilikuwa ninatumika.
Ndio. Ndio. Natumika, ndio.
So tulikuwa tuko wengi, but mimi kwa sababu nilikuwa ninaipenda ndio walimu wakanichagua. Sasa nilipotoka primo ama shule ya msingi nikajiunga na shule ya upili, ambapo sasa sikulipata hili somo, ambapo mimi tangu mwanzo nilikuwa nimependa hili somo la uchoraji na muziki.
Uchoraji ndio.
Muziki pia huwa nafanya nao, lakini sana sana nimebobea katika hii nini sanaa ya uchoraji.
Sanaa uchoraji ndio. Ndio. Kwa hivyo ina maana kwamba umeanzia shule ya msingi
Kabla sijajiunga shule ya msingi nilikuwa ninapenda kuchora chora na chini, tunachora chini.
kabla kuchora, ndio.
Hata wakati mwingine huwa tunajiundia nini rangi wenyewe, kama kwa mfano kama kule kwetu kulikuwa kuna mchanga ule karibu na baharini unaitwa, tunaita chokaa sisi.
Choka ndio.
Tunaunda hiyo kama rangi alafu tunachanganya na makaa, tunaponda ponda makaa na hizi betri hizi, ile nia katikati pale, ule unga wake pale tunaponda ponda, alafu kuna kule kwetu tuko karibu na Kuna kitu inaitwa mangrove forest, ile mikoko hii iko karibu na bahari.
Ile unga wake. Ndio. Maya. Ile ambayo karibu na bahari.
Hiyo pia nilikuwa nikienda huko na inachuna ile magamba yake, ninaichemsha, inatoa maji mekundu. Sasa ile maji nilikuwa ninatumia kama kuchorea pia.
Ndio. Na labda katika hii kazi yako ya usanaa ama hii ya ufani yako ya kuchora, labda wewe umebobea katika upande upi? Je, picha zako unazochora ni zipi? Kuna wale ambao wamebobea tu kuchora labda wanyama, na kuna wale ambao kwamba ni picha za watu, kuna wale ambao kwamba wanachora miti. Wewe umebobea katika upande gani hasa?
Mimi katika huu uchoraji nimetapakaa kwa sababu ninachora decorative art ama abstract art pamoja na fine art. Fine art ni zile picha ambayo ni mchoro ambao unachora mtu kama ni mtu exactly, ama kama ni mnyama unachora mnyama exactly kabisa. Hiyo ndio inaitwa fine art. Alafu kuna hii abstract art ambayo hiyo haizingatii sheria sana, natumia tu rangi bora tu ile picha iwe inaonekana ni kitu fulani.
Ndio.
Hiyo decorative art.
Labda nimesikia kuhusiana na kutumia sheria. Je, ina maana katika hii kazi yenu kuna utumiaji wa sheria pia?
Kuna kanuni ambazo ni lazima tuzifuate ndio uweze kutoa picha vizuri.
Ndio. Ndio.
Hizo kanuni zote ambazo watu tulifunzwa huko, lakini sasa hata ukizingatia hizo kanuni, umuhimu ni ule uzoefu. Kama una uzoefu utakuwa mchoraji mzuri.
Ndio. Labda utueleze, labda wazikumbuka, kuna kanuni moja unayoikumbuka ambayo kwamba inakusaidia wewe kuifanya kazi yako. Moja tu labda.
Kuna hizi kanuni zimegawanywa mara mbili. Kuna kitu inaitwa elements of art na kuna principles of art.
Arts, ndio.
Some of the elements of art ni kama line, shape, dot, texture, value, vitu kama hivyo na nyinginezo.
Ndio. Na nyinginezo. Naam. Labda kutokea umeanza hii kazi yako ya uchoraji, bila shaka hii ndio kipato chako, na labda kuna wale ambao umewasaidia, kuna vijana labda ambao umewasaidia, ama ni wewe peke yako umeifanya kazi yako?
Hapa kuna wanafunzi ambao ninawafundisha na bado wako shule, wengine wako primary, wengine wako high school. Na wakati wa likizo huwa wanakuja hapa, tunakutana na ninawaendeleza kuwafundisha. Na baadhi ya wengine hata wameanza kuonja mazao ya hii kazi, ambao pia inawasaidia wakiwa likizo, tunakuja fanya sote hapa, wanauza picha zao, alafu wanapata pato kama zile pesa za kujishikilia shikilia tu shule, sio lazima wategemee wazazi sana. Vitu vidogo vidogo vya kujisaidia shuleni ama mahitaji ya shule wanatumia hii pesa ya usanii huu.
Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaye Tsofa ambaye anajihusisha na hii sanaa ya uchoraji. Jina la usanaa katika hii kazi yake anajiita Tsozi, bila shaka Tsozi ndilo analitumia katika hii kazi yake. Na labda utuambie, kuna baadhi ya changamoto kama mfanyabiashara yote, mwenye kufanya kazi yote ile, kila mtu ana changamoto anazozipitia katika kazi zake. Labda utuambie baadhi ya changamoto mbili tatu unazozipitia katika hii kazi yako.
Naam. Changamoto ninazozipitia katika hii kazi ni kwamba biashara yoyote ni lazima kuwe na changamoto, hasa upande wangu ni wateja wangu. Wateja wengine si waaminifu, wanaponipatia oda na wapatia oda, nawafanyia kazi, halafu wakati wa malipo ndio wananipiga chenga. Hata wengi bado nawadai, na hata nikiwakumbusha kwamba ninawadai, wengine hata hawashiki simu zangu, wanapuzia. Hizo ndizo baadhi ya changamoto. Alafu changamoto nyingine ni kwamba bidhaa zimeenda juu sana. Tunanunua kwa bei ya ghali hizi hasa hizi materials. Hizo ndizo changamoto ambazo huwa ninazikutana nazo.
Labda katika hii huku kuchora kwako picha kama ulivyosema, huwa unatumia nini? Je, ni penseli peke yake ama ni vipi? Maanake nikiangalia hapa naona si penseli tu, japo ni inaonekana alama ni nyeusi ya penseli, lakini ni kama ambaye ni rangi fulani. Je, ni rangi unazozitumia katika ama ni penseli peke yake? Labda utuelezee kiupana.
Rangi ninazotumia mimi ni rangi za, ninachanganya rangi za mafuta na rangi za maji. Na kuna ule uchoraji kutumia rangi kavu ama dry pens kama hivyo penseli, hizi choki, ama kuna rangi tofauti tofauti ambazo watu zinatumika kwa upande wa uchoraji.
Ndio.
Hizo rangi kavu Naweza sema ni rangi kavu, lakini kwa kimombo tunasema kama ni dry paints. Lakini mimi mostly natumia water, natumia nini? Natumia wet paint. Wet paint kuna hizo rangi za maji na kuna hizo rangi za mafuta. Ambazo saa hii hizi ambazo natumia ni rangi za mafuta ambao ni fast dry paints ambazo nazitumia. But rangi zote hata zile premium pia huwa natumia, zote zinafanya kazi.
Ndio. Labda kama vile picha ya mtu unataka kumchora, amekuja mwenyewe amejieleza kwamba nataka unichore mimi nilivyo, nafikiri hilo naliweza.
Ninaliweza. Kuna wale ambao wanaweza kuangalia mtu na akamchora jinsi alivyo, lakini mimi kwa kiwango changu bado sijafikia hapo, bali nikipata picha yako kadri itakavyokuwa katika ile picha ndivyo nitakavyoitoa.
Ndio. Ndio. Ile picha ndio. Ndio. Na labda kama picha moja huwa inagharimu pesa ngapi? Labda utuambie kwa ule mtu labda anatamani kuchorwa na hajajua ile pesa inagharimu pesa ngapi. Picha moja huwa inagharimu pesa ngapi? Labda kama mimi ndo nimetaka unichore sasa.
Bei huwa ziko tofauti tofauti na wateja pia nao wako tofauti, hasa kwa wageni ambao huwa wanatembelea hili bara la Afrika ama nchi ya Kenya, huwa bei yao iko tofauti kuliko wale wa Afrika ama wa Kenya wenyewe. Na tena inategemea na size ya hiyo picha vile ambavyo kama ni kubwa bei nayo inakuwa kubwa, na kama ni ndogo bei nayo inakuwa ndogo. Na nimesema kwamba inategemea, kama ni mgeni bei yake huwa iko juu sana, na kama ni mwenyeji kama wewe bei yako iko chini.
Labda utuambie mbali na hii kazi ambayo unaifanya sanaa, je, ni kwamba kuna kazi nyingine unajihusisha ama ni hii tu ukiamka asubuhi mpaka jioni ni hii kazi, ama kuna vijikazi vingine unajihusisha navyo?
Nilipomaliza high school kwa sababu sikulipata somo hili katika shule ya upili, nilijihusisha na mambo ya rangi. Mimi ni mpakaji rangi na nimefundisha watu kupaka rangi. Nimebobea sana, hata huwa nachukua kandarasi ama contract. Ni hiyo pia bado naifanya, na kwa sababu nimejiingiza katika hii mambo ya kuchora, hiyo kazi hata nikiipata sasa hii niko na mafundi wale ambao niliwafundisha na wale ambao tulikuwa tukifanya pamoja, hao huwatuma huko. Huenda nikafanya hiyo quotation, halafu wao nawatuma huko, halafu mimi ninaendelea tu na hiyo.
Kazi. Ndio. Labda kuna yule ambaye kwamba anataka umfanyie hii kazi jinsi alivyoona na vile ambavyo tutamuonyesha katika screen yetu, ataona zile picha atavutiwa, labda atakupata vipi eh? Huyu mtu anapatikana wapi? Ndio tumemwambia Kisumu ndogo, lakini ana hamu ajue, wewe mwenyewe umwambie kwamba unapatikana wapi.
Mimi ninakaa hapa Kisumu ndogo na eneo la Miami, kando kando ya airport.
Ya airport.
Na zaidi kwa mawasiliano, nambari yangu ya simu ni 0799 52 19 50 mwisho, ama 01 ama 0701 99 63 52.
Naam, nambari ya simu. Ndio. Labda kuna mitandao ya kijamii unapatikana labda Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, labda umwambie pia mtazamaji.
Picha zangu nitakazozichora hapa zinapatikana kwa FB ama Facebook, huwa nazituma sana sana huko.
Ndio. Jina unalotumia ni lipi?
Kwa Facebook natumia tu ila kawaida Zailnic Tsofa, hiyo tu wananipata kwa hiyo Zailnic Tsofa.
Kwa Facebook unatumia jina lipi? Ndio. Oh.
Zailnic Tsofa, Zailnic Tsofa.
Zailnic Tsofa. Nick Tsofa, ndio.
Utakapo type hiyo ukisearch utanipata, nitakuja mimi.
Utampata.
Na kuna picha zangu hapo nimeweka, unaweza kuangalia hiyo gallery yangu.
Sawa sawa. Labda kuna yule mtazamaji pale nje ambaye labda, maanake wengi ambao wanapenda kuchora ni wengi, lakini kama ulivyosema historia yako walivyoisikia, kuna mtu amevutiwa, labda utamwambia vipi ushauri wako mzito ukitumia tu dakika moja ambao utamfanya yeye azidi kubobea katika hii kazi, yule mtazamaji ama yule ambaye kwamba hajaanza lakini avutiwe na hii kazi, utamwambia vipi yule mtazamaji pale nje?
Kwa sababu ya mvuto wa hii kazi, hii kazi inalipa. Kwa hivyo mimi kwa sababu ni passion ama nimeipenda.
Ndio.
Kwa mfano kama hii kazi ambayo niko nayo saa hii, kufikia kesho asubuhi nitakuwa nimetengeneza shilingi 10,000.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni kazi nzuri ambayo pia ninawashauri wale ambao Watazamaji ambao wananiangalia sasa hivi ya kwamba hii kazi ina kipato kikubwa.
Ndio.
Kwa hivyo wanapopenda wanaweza kujiunga badala ya kujihusisha.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, nafikiri umemsikia Tsozi, jina la usanii Tsofa ndio jina lake. Ametuambia kuhusiana na historia yake ya hii kazi, jinsi alivyoianza, na ametuambia baadhi ya zile changamoto anazozipitia katika kazi yake, na moja katika zile changamoto anazozipitia ametuambia uaminifu kwa wateja ndio umekosekana, wateja hawana uaminifu, hivyo basi imepelekea yeye kukosa zile pesa ambazo yeye anawadai wale wateja wake. Basi kama mteja yote ambaye amepata kazi, amempa kazi mtu yote, hata si yeye tu, atimize ile uaminifu, kwa sababu watu kama hao wao wanaumia. Maanake ni mtu ambaye anajitolea kwa kipaji chake, na pia ametuambia ni kazi ambayo ameanzia kutokea kabla hajajiunga na shule ya msingi. Kwa hivyo ni kazi ambayo anaifanya kama alivyosema mwenye kwa passion. Yani kwa wale ambao pia wanaweza kumpata upande wa Facebook kama nilivyojieleza, na pia tutaweka nambari zake za simu hapo kwa yule ambaye atamtaka na ataweza kutaka kufanywa kazi na Bwana Tsozi, jina la sanaa, jina lake ni Tsofa. Mpaka hapo na kwambia tu shukrani sufufu kwa kuwa nasi ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau tu kulike, kushare na kucomment, na mwisho kabisa usisahau kusubscribe. Shukrani sana.